Hey, wadau rada ni gani? How you doing? Eh? Rift Valleys, escarpments, sijui oo, sijui inaitwa nini? Najua mnataka kujua mahali tunaenda. I won't tell you until tufike. It's gonna be a surprise. By the way, hiyo university we are coming to still a surprise, hata wenyewe wajue hapa tunakaa. Yes. Majamaa, ai, by the way, tukiwa tumesimama huko, I told you earlier, there is a place you are going to. Wenye wameangukia Nakuru, yeah, manze karibuni Nakuru. We, kwanza kuna kashule fulani, they call themselves the best university in Nakuru. We are yet to find out, manze. Na kama unataka kuamini, kuja bro. Na tunafaa tuanze kuenda kwa sababu bro, tunafaa kuanza kuenda. Unaget? Wagwan, my good people, how you doing, manze? Mko fiti? Wagwan, this is not the universe, by the way. I'm sorry, sema the universe. Anytime mtasema the universe, that's a wrong show. This is UNIVerse show where comrades get to talk wherever and however. Sawa? And I go by the name MC Smoky Manze, and this is gonna be the most entertaining show I've ever hosted, manze, because I can even feel the vibe right about now. Na si ati tunaongea kizungu peke yake. Kuna Waswahili kama mimi, sio?
Naam.
La President, how you doing?
Yes. Yeah, I'm women.
You're doing well. Leo tuko wapi?
Tuko Egerton University Nakuru, Njoro.
Is it Egerton ama
Ni Egerton.
Egerton.
bana muache bana. Unajua nimesurroundiwa kwanza na Lakeside, eh?
Egerton. Siklone.
Hao ni watu wanajifanya wako na kizungu mingi.
Ukianza kusema Egerton, sijui Egerton.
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 Six.
Egerton.
Walai.
Ama in short, Sikdonek.
Unaisema na base ndani.
Oh.
Egerton.
Guys, we are currently at Egerton University, where all new students should come, si ndio?
Yeah.
Kabisa.
Should apply. Kwanza kuhusu nimeambiwa sijui kuhusu zinafungwa tarehe mwezi next month.
Yeah, sure.
You will advise them to come.
19 days.
Maform 4 wote wakuje Egerton.
Ushaita ma form 4. Form 4 leavers.
Oh, form 4 leavers wote wakuje. Na form 4 pia.
Ukisema form 4 leavers kuna wale wenye pia waliacha.
Na for in fact tusha book hata hawa form
Na form 4. In fact,
Hadi form 4.
4
Form 4.
In short, stroke 27 wote.
pia wakuje Egerton. Sick donek.
Yes.
Yeah.
Siklonek hivyo.
Tuko stroke 26, tunaenda
We serve as we live.
That.
In short, stroke 27 wote pia tumewa invite.
stroke 26. Oh.
I mean invite mpaka wa next year, wa
Oh.
Yeah.
next, si ndio?
Mm.
Ah, kwa poa lakini. Mbona umemea sorry? Sasa by the way, leo nilikuwa na feel za watu. Nyinyi kwanza I've realized you are far from Nairobi. Hey, that trip was so what? Hiyo ni trip.
Ni mbali.
Hiyo ni road trip by the way.
Afrika hapa ni mbali.
Mko mbali na Nairobi. So how do you guys like manage being in Nakuru? Alafu kuna tu rada fulani unasikia uko Nairobi. Unasikia ufike lakini kupiga hesabu ya kufika ni chakula ya wiki mbili unasema uongo, acha nibaki Nakuru.
Rada mingi inakuwa Naivasha.
Naivasha. Ah, okay.
Naivasha hiyo ni season.
Season ni ya June peke yake ama sijui ni wapi.
Yeah.
Mzee uko nyuma.
Hata kwani wave ni
Nairobi ni so 4. Yaani so
Okay,
Pesa kidogo hiyo.
4.
hiyo ni so 4 kuenda.
2 hours.
Yeah.
Kurudi
Na Kisumu ni
Kurudi so 4.
ama so 5 juu ya rush hour masaa zake. Ushakula so 9 imeanguka.
Lakini sisi
Uanze kujilaumu.
But unaenda una enjoy.
tumeadapt na hii system ya kukaa huku ndani. Kwanza environment ya huku huwezi pata Nairobi. So sisi Nairobi wako na city, sisi tuko na environment.
Nyi mko na by then nimepanda I've really liked your nyasis.
Kabisa.
We also have a city.
Ati nyasi.
In fact, we are
Nyasis, grasses.
Mbona unaziita nyasi
a city.
nyasi.
Eh?
sasa?
Yeah?
I should call them grass.
Yeah.
Gracias.
Green grass.
So,
By the way, the green grass. So talking about green grass, nyi freedom yenu huku, how random is your freedom? Or maybe how is your freedom from ama to you guys? Freedom yenu iko aje? Ama you guys, you are from
Freedom ya kudu, ya
Freedom ya nini?
to what extent?
kufanya
You're in campus already. Freedom is anything. I can ask freedom. You just jibu as freedom.
Okay.
Okay, freedom wa university ni freedom gani ulikuwa unangoja sana ukiwa high school?
Hivi freedom nilikuwa nangoja nikiwa high school ni kutoenda dons. Hiyo. Mi hakuna story mingi.
unasoma tena unapenda.
And apart from hiyo hii kupoa na lifestyle yako tu
Okay, if freedom kuwa tuna maisha yako pia iko hapa Egerton hakuna kukaziwa mingi. Freedom yako, maisha ni yako, bora usome.
Bora
Bora usome na upite mtihani. Any other thing umekubaliwa kufanya. So ni wewe uamue kama unataka kupotea ama kama unataka kuingia katika anasa, hiyo ni shida yako.
umesema any other thing. So hata kukosa class support up to you.
Hiyo ni academics bado.
Ukikosa class ni shida yako juu kuna attendance. So hiyo ni wewe ukitaka kukosa shida yako.
Oh, si mko free sana. Attendance ni ya nini? Nimesema wewe bora exam ikikuja upite.
No.
No, attendance.
No. No.
As the
You are getting it wrong. As the DA.
Academic office.
Academic office now.
Kabisa.
The freedom, as the president has said, is granted. Because one thing we normally prioritize is to ensure that our students are enjoying the environment and are living comfortably within the university. But again, remember the core reason as to why you're here is academics.
Academics.
Correct? So, and again, remember, we as Egerton University, one of the core things that defines us is the perfectness and excellence. You will realize that any degree from this university cannot be outshined by any other degree. You see that? Therefore, you want to raise a relax, bro.
Yeah, no, I don't have, I'm listening.
Relax.
I'm being humble. Hey, you've humbled me already.
Now, this is In terms of class attendance, we say you should not, you cannot miss 3 consecutive weeks in class.
Not days.
No. No?
Not 3 consecutive classes.
Every week has a class.
Okay.
Yeah.
Every unit in every week has a class. You have to attend that unit because you cannot finish a week without attending a unit of a specific or attending a class of a specific unit. So when you fail to attend 3 consecutive weeks, then you automatically are barred from proceeding in that term. That is how beautiful and strict we are. But again, so long as you are attending, and if and only if you have to miss, then let it be a tangible and a valid reason as to why you have missed in a written form. All right? But it is as simple as that.
That's deadly. Then you have to have a tangible reason, not a verbal. Make it tangible, by the way.
Si ati kitu ilikuwa inaniuma asubuhi nikaamua tu ni
So hadi kichwa ilikuwa inauma unaandika "Dear Dean." Si kupenda kwangu, ni kichwa. Laumu kichwa.
Ndiye.
Actually, for that, if you have to miss class, there is usually a leave out form that you need to fill from faculty administrator.
Correct.
Yeah, that's nice. That's from
Yeah. So you can't just miss, you wake up and say you are having some headache na miss class, alafu unakosa kuja. Now, when you come, you'll have to explain. And the only explanation we can accept come with the doctor's not report that you are sick, you went to hospital. Yeah, you have that one.
A supportive, document.
So we are really very strict as far as education, because we don't want our degrees, our certificates to be taken lightly.
Very. Okay, so I have a question about so nimetaka so mmefeel freedom ni nini yenye naulizia sasa, ndio?
Mm.
Nimefeel sasa.
So give me like any advantages of freedom from your school. Don't hata usimention as a school, like okay, as a student, you as a comrade. Do you think you have advantages ama disadvantages, most disadvantages if you come to freedom as a student?
Disadvantages.
Like where do you see freedom lying?
Disadvantages za freedom.
Iko kwa advantage side ama disadvantage side mostly?
Advantage.
It is always an
Advantage.
Very advantageous.
advantage because one thing is you are an adult, correct?
That's true. Yeah.
As an adult, you are permitted by the Constitution of Kenya to make your rational decision.
That's true, but you have parents.
Correct? Now, that thing is laying over the vice's head.
So she's the vice.
Yeah.
Hi, vice.
Hi.
Yes, Basa.
Kama wewe sasa, yani hiyo sasa imeamua
No, this one is not lying on me.
Ah, they are still lying. They are lying to each other. Hebu rudisha kwanza. You were saying something. Avoid, ignore. Jifanye hata imekuangukia, you don't see it.
Okay, so generally, me, one thing ni the freedom has given our comrade the peace of mind, and it makes our comrade feel comfortable. One thing yenye uta ina define Egerton ni we are a home away from home.
Correct.
So when you're here, you feel this is the best place to be. We learned, in fact, we studied to be here. So you cannot be, huwezi kuja hapa pia tena uanze kukaziwa.
Uanze,
Correct.
But then
Another thing on the freedom, mi naona the freedom imetupatia chance ya kuwa very innovative and very creative, because hapa Egerton unapata tunahonga na hizi ma Science fairs, nini, ma conference. You find that the students wameinvent vitu zingine noma, hata wewe unashangaa rada.
Marobot hapo.
Classmate anafanya arts na ameinvent robot, unashangaa rada. So watu wengi wamekuwa creative sana hapa. Manini hizi madrama, manini, madance, wase wanapiga hapo, wase wana dance manini.
Hata juzi wametoka drama, by the way.
So I think pia iko sawa juu naonanga places zingine, I can't mention names, but unapata places zingine mnafinywa, mko restricted, mnaambiwa kama ni kudance, mna dance hadi hii time na hakuna kudance hapa shule. Sasa hivi utapata kuna hizi macrew za kudance ziko all over, wase wana dance dance. Waliwin hiyo modern dance pale niliona. So ni kitu, ni evidence iko, si jaba. Waliwin. Juzi waliwin. So Hata mi nilikuwa dancer kabla niumie hii magoti.
Nationals.
Lakini
Hiyo ndio ilifanya ukachaguliwa kuwa dancer tu. Bahati yako wewe.
Nilikuwa dancer.
Alafu unajua bosi, kuna kitu moja I expected DG aongele hii story. Juu unajua mambo yake.
Huu ni DJ.
DG.
DG, Director Gender. Unajua bosi, unaona hii ga.
Buda amesomea masherehe zote.
Ukitembea hapa utaona mrembo anakaa vile yeye mwenyewe ana feel comfortable. Au hautaambiwa eti, oh, kuja hapa ufai clogs, sijui ufai sijui nini, utengeneze nywele sijui nini.
Lakini first year.
But hiyo ilikuwa kupima.
First year.
Kina nani?
Hapo nikienda class.
Wewe ulikuwa unaoshwa.
Haikuwa serious.
Wewe ulikuwa unaoshwa.
Haikuwa serious sana.
Hiyo time huko unajua DG.
Fulani.
Sasa ulikuwa unaoshwa.
Ama yake ilikuwa mbaya sana.
Alikuwa anaona mimi
Wewe ni nini ulivaa hiyo siku ikabidi?
Ilikuwa tu trouser na crop top, ati mtu hafai kwenda class na crop top.
Na sahii umevaa nini?
Hiyo crop top yako ilikuwa crop top sana.
Sahisi nimevaa juu.
Ilikuwa inafunika tu mahali.
Sahii hawezi niambia juu. Najua shule.
Juu ulikuwa fresher, si
Crop sana.
Najua shule, hiyo time nilikuwa fresher.
Generally, what we are saying, it is not that our students walk naked, but the Yes, which is decent
My dress, my choice.
and presentable.
And presentable. You will walk around and you will see an Egertonian very presentable, decent, smart, and sharp.
That you can
as usual.
Like the
Like, obviously.
Alafu pia ukiwa na freedom, you get to interact na watu. Unajua ukiwa nyumbani unafungiwa na mzazi, unaambiwa leo unasoma, unakaa kwa nyumba kutoka asubuhi hadi jioni, hutoki hata nje. Lakini ukikuja huku unapata na kina Oweso, unaona yenyewe kuna wasichana warembo.
Unaona bad company, mnajuananga.
Wanajuana.
You see?
People.
Value attracting value.
I've only heard you guys
Elegance marrying competence.
I've only heard you guys talking about advantages.
Yeah.
Where are the disadvantages lying?
Sasa
Wewe tuanze, acha tuanze kwa mtu hajaongea. Mamu.
Okay.
Wacha ongee.
Mamu, ni disadvantage gani unaonanga ina kuaffect kwa hii freedom?
Okay, mi sioni kama kuna disadvantages. Ukiangalia our academic calendar iko well organized. So inatupea enough time ya kufanya vitu zingine zenye tunataka. Utapata like watu kama health science, watu wako na hizi myths za ati, oh, like ati medical students wanafaa kuwa like hospitali 24/7 wakisoma sijui nini, but utapata hata sisi ndo tuko kwa siasa, unaona tuna campaign 24/7, like juu tuko na enough time ya kwenda class na kufanya
Ndio mnachambua.
Lakini tunasoma pia.
activities zingine.
But wanasoma.
But wanasoma, yes, but
Wasomi.
Lazima ungelalia tu hiyo kusoma ndio
kuna enough time yani ya kubalance kati ya siasa na academic calendar yetu iko well organized ukicompare na za hizo institutions zingine kama University of Nairobi.
So kuna msee asha feel any disadvantage na hii freedom? Unajua mimi nimefeel, nikaifeel
Mi niko
Oh.
kivyangu.
Mi pia niko disadvantage, lakini acha aseme.
Si ndio?
Wacha vice aseme.
Ukiwa na freedom pia sometimes inakuwa ngumu sana ku make choices. Unajua kuna mtu mwenye maybe ni wa anasa, unapata pia amepotea juu ako na kale ka freedom. Unapata mtu amepotea, baadaye ndo ako hapa singeenda hivi.
Alipofika chuo kikuu alihamia anasa.
Unakumbuka Dennis Macha?
Sasa hiyo ndio disadvantage.
Wewe
Disadvantage tu ni ulevi, anasa.
Hiyo walikuwa wanaandika kwa insha.
Machora.
But mimi
Hiyo disadvantage pia ya freedom.
I think Hapo kwa disadvantage ya freedom, personally I've seen
Something.
Walikuwa mwalimu.
some of my friends ambao ni students
So mzee wao ndo walisoma
Kusoma hiyo kitu bana.
When they
Oh, nyinyi mko na podcast ingine. Acha nikuwe mwalimu. Ehe.
Unajua, anajua amekumbuka jina yake ilitumika kwa miongoni mwa wale walipofika chuo kikuu. Sasa ni wale walisoma ile hadithi ya sijui Dennis Machora na Penina na whatever. You see?
Mtihani wa maisha.
Bana, mimi nikaa niliwasahau.
Mapenzi ya
Ilikuwa high school.
Mapenzi ya kifaurongo.
Kijana wa juzi huyo.
Samuel Matandiko.
Mtihani wa maisha.
So kitu nakwambia, yeah.
Yeah. So we had
So sometimes hiyo freedom pia inaweza kuwa disadvantageous kama unakosa kuilimit.
Because ukikuwa so you feel like you have all the freedom, you're doing what you're not supposed to be doing. For instance, you're not, kwa sababu haulizwi unakosa kwenda classes. Unakuwa mse tu una mangamanga tu kwa around. By the end of the semester inakuhit kwamba kesho ndio exam, hujakuwa ukisoma, unaona?
Hujakuwa ukicook.
Bana, hujakuwa ukicook.
So uko cooked.
Unakuja hapa. So unataka kucook the day of the exam, unakuja hapa bana, unapata, unajua Egerton we don't tolerate exam malpractice. Unajaribu kucook on the day of the exam, the lecturer cooks you.
You are cooked.
And you are
Hey, you are done.
Ni chef ama
Suspended. Inaitwa suspended ama yenu ni expelled forever.
Yeah, unaenda, you just go for some 1000 academic days.
So that's two how many years?
Tukikurumia. Or we send three. Or we send
Academic days.
Academic years.
Academic
Academic
days.
1000.
Oh, so hadi holidays hazicount.
Yeah, 1000 academic days.
So that's 2 to 3 years.
Hiyo ni miaka mingi juu.
3 years.
Hiyo ni miaka ni tatu kweli ama imeshinda juu kwa mwaka mnakuanga long holiday 4 months ama ni 5 months. So wanahesabu hizo months.
So roughly karibu 4 years.
Alafu hata kama watu wako shule hatuhesabu weekend na holiday pia is not counted, eh?
4 to 5.
Si hizo vitu nadhani tuliacha high school. Sasa hii
Hapana.
Hapa bado ni strict.
That is why our degree is always at the top.
Iba mtihani.
Accord.
Ukisikia huu mtu ametoka Sikdonek, unajua it is by merit, it is not by favor.
Si kitu amefanya fanya.
Si eti ni kikuka amekuka. Hiyo degree, we earn degree. In this university we earn the degree.
You know, if I told someone from the comment section, what's your name?
I'm Oeso Derek.
O O Eso Derek.
Eso.
If I asked anybody out there, O Eso Derek ni wa wapi? Anaweza kulocate mpaka mahali unaishi, bro. Migori ndani.
Hapa tu Sikdonek. In fact, if I exist, then it is Sikdonek. We are, you see all these faces here as they are smiling. They will tell you Sikdonek has contributed to 70% of their DNA. You see that? Because we believe that it is all about merit. It is all about merit because when we say institutions of high learning, it is not institution of coming here and cooking things and then you come out and say, "I went for higher learning." No, you earn it.
You should earn it.
You earn it. That's why we say we as Egertonian, yeah, we mold and transform lives through quality, underline quality education.
Hiyo ameisema.
That's the thing. But okay, mimi, you people, I feel like mnajitetea sana.
Ah, disadvantages zingine
You know me, given freedom. Me, let me tell you, I'll do everything I want to do for a fact. Even if I have the choices and stuff, but I have freedom, guys. And in fact, tuseme, well, you guys are from far.
But freedom is also
You're not from Nakuru, sindio? But you guys are now here in Nakuru, far away from even parents. But I have heard you guys even having parent portals or something like that.
I'm from deep in the village. Eh.
So ni hata mzazi kukuja hizi kuja, ni kweli uongo?
Si anafungia tu kwa portal
Hawezi kuja. Ana access to portal huko.
By the way, we have parent portal.
Hiyo pia ni
Hujaijua? Iko.
Kwa hivyo, in as much as you have freedom, no freedom bado at the end of the day. You should show what you came for.
Alafu the other thing
Unaona the reason as to why we have the parents portal, you realize there's been these cases of a student comes here from a village and then your parent assumes
Like me. From deep in the village.
Your parent assume that you are in school or you are in the university, you are studying and all those kind of things. But at the end of the day, after the 4-year course is has elapsed, your parent anakusanya kijiji yote, wanakuja hapa na basi sita. Wakifika hapa, wakiangalia the graduation book, bro, jina yako haiko.
Kumbe jamaa alikuwa sharp boy.
Kumbe, Kumbe jamaa alikuwa among the sharp boys. You see, ile sharp ingine.
Oh.
Unajua kuna sharp alafu kuna hiyo ingine vitu za ajabu.
Hiyo ingine ni gani?
Huyo ni mkora.
So in other words, in fact huyo si sharp boy.
Huyo si sharp boy.
Huyo is not a sharp, huyo ni mkora.
Very blunt.
Very blunt. So that is why as the institution we also gave, because who pays the fee? Most of the Fees zenye zinalipwa zinalipwa na wazazi.
Parent. Na serikali.
You see that? Why should we give a parent a reason to still believe in Egerton University? Let's be accountable to this parent because the parent is investing in your future. You see that?
Apart from addressing the Egerton students, you see watu wa Egerton peke yake watawatch. It's a comrade. But we know we are from Egerton University, guys.
Correct.
We are here. By the way, tuko hapa leo. But what he's saying, Inafuata comrades wote, si ndio?
Correct.
Yeah.
Correct.
Yeah, we can go on.
So generally, that is why I'm saying it is a good idea. It is a good idea because yes, we have to make the parent feel safe in what he or she is investing, because your existence in school is the investment of a parent. Correct?
Yeah, for real.
In one way or the other. You are here because your parent believes you should get something. Correct? For those of us who have that privilege, if it's not your parent, then it's your guardian. If it's not your guardian, there is that one person who wants you to be here. So that is why it is important. It is not that we are limiting your freedom at all. Well, let me ask you a question. How private is your transcript?
Not very private.
Correct.
But high school
Your transcript is not your private whatever. You see that? So the only thing we say is it is something that has to be, for instance, be displayed to the concerned entities. We are not displaying your transcript to the public.
Yeah, it's
We are displaying your transcript to the specific entity, which Has the parents, the guardian.
Parents.
Guardian.
And then you see, you are the one who is providing the details of who is going to view that transcript. You see that? So si eti ni sisi tunaenda eti sasa tunachagua mtu kutoka kijiji yetu, wacha tulete huyu hapa ndiye tunatumia transcript. You see that? So that is the good part of that end.
So talking about that, I wanted to know. Mimi my parents waliniacha nikuwe huru nikiwa miaka tuseme ndo nimeingia 20, ndio wakasema sasa kijana amekuwa mkubwa. You are now a big boy.
Jipange.
Jipange. I leave you alone. So when is a parent or a guardian supposed to like give you that privilege to do your own thing without controlling or anything of the sort?
Hii naona ni 18 years. Ukifika 18 years.
Uliachiwa na 18.
Eh, mimi niliachiwa na 18. Juu si constitution ya Kenya imesema ukifika 18 Ukifika 18 unafaa kuachwa na mzazi, wewe enda ujipange.
Wewe ni adult.
Kama uko campus ni fee tu mzazi.
Wewe unajua unasema hivyo.
Kenya, hiyo si mzazi. Wewe unajua.
Huyu anasema hivyo na ako na mzazi bado.
Mimi mzazi ananipa tu
Wako yeye anajua wewe mzazi wako bado anakuona wewe ni mtoto.
Niko na mzazi, lakini mzazi wako atakuona mtoto hadi ukiwa 60.
So you are
Wewe ni mtoto wake.
Kababa hapa.
Wewe ni mtoto tu.
Siwezi sema.
So mi naona ukifika 18 unafaa kuwa wewe una take responsibility ya kujilinda, ya kujifanyia kila kitu.
Most of the time,
Ukifika
Mimi naona as Mimi naona as early as ukiwa 13 years old ama around 14 years.
bora mtu kwa high school kusurvive. Sasa
'Cause Mtu kama mimi niliachiliwa nikiwa years.
14? Ai, 14 ilikuwa class 6.
Ulikuwa na hebu ngoja, uliachiliwa ufanye nini?
Nikiwa 13 Nikireport nikienda high school form 1.
Ufanye nini?
Sasa unaona venye
13 uko form 1.
Like in short unafaa kuachwa before adolescence ikuhit properly, ndo ulearn from experience ukiwa high school level, so that by the time unafika campus
Watu ni wasomi. 13.
But
at least uko mature kiasi, like yeah. So hufai kushikilia sana mtoto ati unamwachilia akiwa 18 ama 20 juu atafeel ni kama unamkazia.
Atajaribu kuexperience zile vitu hapo ana experience akiwa mdogo.
Unafaa kumwachilia mapema.
Mimi pia nilipata freedom nikiwa mdogo sana.
Hadi
But it depends sasa na venye wewe unaichukulia. Unajua unaweza pata hiyo freedom, but wewe una take advantage of it.
Una misuse.
But sasa mimi nililearn a lot juu sasa ukipata hiyo freedom ukiwa mdogo, unaanza ku make your own decisions. Unajua unafaa kufanya hivi hata kama mzazi akufuati, fanya hivi, fanya hivi.
All right. And now there is something I just need to add on that. You can be as old as 60, but as young as 2 years.
Because of the parent.
And still, you can be as young as 5, but as mature as 60. Correct. So the baseline here is how mature do you conduct yourself? Because I have believed a lot that our parent doesn't have problems with us at all. Mzazi hana shida ya kukuachilia, anakushikilia ndio nini ifanyike.
Na hata aliachiliwa.
You see that? But the reason as to why mzazi hawezi kuachilia ni juu anaona hii ng'ombe nao nikiachilia ishapotea.
Itakula mahindi.
Hii imeingia kwa mahindi ya wenyewe. Unaona? So the baseline here is, unaona, because nimesikia wenzetu wakitaja specific and I will also take the specifics. Mimi I'm a firstborn, for the record. Now, yes, it has to be And still, that it is not a contestable fact.
Did you say you have a firstborn? Or you said you are a firstborn? Oh, okay.
Yeah. So
We are coming there, by the way. I know you are studying with people with Who are same age, but with very many kids, by the way.
Parents,
Yeah, of course.
Ah, yeah.
It's like you're talking about
Me, I don't have a problem with you having many kids. I have a problem of, are you taking care of your kids? Now, the thing here, what I'm saying is, unaona, mimi, one thing nimerealize ni, so long as you exhibit maturity, your parent will just bestow that trust in your parent that even at his or her absence, you can still make a rational and a right decision. Your parent will just let you free. Just like that. Because some of us, someone like me, mimi nikiwa class 6, I could be given a chance to discipline my younger siblings. You see that? Because mzazi anajua this guy anajua chenye anataka kufanya. You see that? Up to this point, my parent can still call me to report kwamba kuna mtu nyumbani anafanya because anajua huu jamaa nikimpigia, he will talk to this guy.
makosa,
You see that? So it is how much do you exhibit your level of maturity, just like that.
Na pia mzazi anaweza kupea hiyo freedom ukiwa young, but pia kuna kale ka guidance anakupea. Akiona unapotea hivi, anakwambia hapana, Fanya hivi.
Correct.
So in as much as mzazi amekuachilia, anafaa kumbuke bado ni comrade.
Yes.
Guide me bado. Tell me what to do, tell me what not to do. Saa zingine, nobody is perfect, as they say.
Usinikazie pia sana.
Hakuna mtu perfect. Eh?
Usinikazie pia sana.
Usinikazie, nifundishe lakini usikaze. You say.
Mi naona mnasema nyi wote, mama amesema aliachwa akiwa 13 years, 13. Wengine wanasema aliachwa akiwa 18. Mimi hadi sahii sijaachiliwa. Sasa sielewi mnasema nini.
Mimi nashangaa watu ni wameachiliwa aje?
Okay, it depends.
Mimi nilianza kuadmit like my younger siblings wenye wananifuata.
Depend.
Sisi tumeachana na one year, one year hivyo tunafuatana. Sasa nikiwa form 2, sister yangu mwenye ananifuata mwenye alikuwa form 1 ni mimi nilimuadmit.
Mzazi alikuwa na overwork.
Nilitoka high school nikaenda nikampeleka boarding school. Juu hata mimi nilikuwa boarding.
Ulianza kazi ya wazazi at a very young age.
Unaona bro, hakuna kitu inaweza kupea mileage, hakuna kitu inaweza kupea mileage kama kujua how to stand up for someone. Unaona, one thing, si eti tukisema eti mzazi amekuachilia sasa uko hapa kama mahuru unafanya vitu zako.
Ati ni wewe.
No, no, si eti ni wewe, you are not an island. Sahii ikifika mahali yenye something uelewi, because huu msee ameishi siku mingi kwa hii dunia kukuliko. So it means kwamba kuna vitu zenye anaelewa wewe uradi. Unaona? So hata kitu ikishindikana unampigia, unamuuliza, hii ingekuwa wewe ungefanyaje? You reason on an adulthood. Unaona? Lakini sasa wewe kama una behave kama kababa, unataka baba mzazi akuachilia aje?
Lakini nyinyi mnasema hao wanasema kuachiliwa ni kupatiwa responsibilities.
One thing
Hiyo
One thing that these guys do not understand, not these guys, these two ladies do not understand, ni ati you do not mean that kuachiliwa ni kuwa abandoned or something. Yes, mzazi anakupatia, Mzazi anakupatia,
Abandoned, yeah.
Wewe ni freedom gani unataka?
mzazi anakupatia, ana play his or her role, anakupatia ile yake yote anataka, but ile ku make decisions na
Mi freedom yenye niko nayo tayari inatosha.
Decisions sasa.
Na kukuacha, sijui kuna mzazi, mimi nataka kuenda sijui wapi, mzazi akuachilia wewe. Mzazi, mimi nataka kufanya nini, mzazi anakuachia, Provided that wewe mwenyewe as an
Anakuachilia, unaenda.
Mimi mzazi wangu hawezi kubali.
individual ukienda huko unajilinda.
Wako hawezi kubali.
Mbona mzazi hawezi kubali?
You see?
I think
Ukienda church, vaa hii ukienda
Mbona
At your age.
I think
Now you see the problem now. That's the
some of them here are giving their parents reasons to doubt them.
Correct.
Yes, pengine kuiko kitu mlikuwa mnafanya kitambo.
I will testify. I will testify.
Unaona, ndio hiyo nilisema, unaona ajuoga. Ndio hiyo nilisema. Hey, is ajuoga.
Who's an ajuoga?
And this, for the record, hii serikali yote ni yake.
Oh, like Ajuoga is the main name.
Now,
He's our boss.
unaona one thing ndio nilisema, mzazi, unajua these people are extremely intelligent. They are very sharp. Akikaa tu chini hivi anakuangalia, hata ile njia ukikaa chini na yeye una reason. Yeah? Umeikaa chini hivi una reason na mtu hadi unaanza kumuonea huruma. Yaani unaona huyu jamaa yenyewe maisha yake kwa hatari.
Kwa hatari. Huku tukiachilia kidogo ni beba.
That is why you can even see someone can be jailed and the constitution permits that if you are a threat to your own life.
Or insane.
Or you see? So mzazi akikaa chini hivi kama serikali anaangalia anasema, "Ah, ah, ah, huyu nikimwachilia hii maisha hii imeenda, hii imepotea." So the only thing ni huyu jamaa akuwe karibu nawe. Alafu okay, there is also these people wenye they are, I don't want to say they are emotionally weak, But they have to seek validation kutoka kwa mzazi all the time. Okay, kama unapigia mzazi kumwambia sijui umeshindwa ku make decision, a very simple thing, unataka mzazi ajue tu una make decision ya kitu kubwa aje? You see that? So ni wewe mwenyewe, mimi nilisema ni wewe mwenyewe uji code in a way yenye mzazi mwenyewe akiangalia hivi anaona, ah, sharp.
Ndo watu kama hao
Kidogo tu, kidogo tu. Kuna mtu mimi nataka aongee. Huyu amejificha sana huyo.
What do you have to say?
What do you have to say? Unajua maybe hata ndo tunampea advice na hatujui.
Ashaanza sasa.
Mimi am advice juu mi am a daughter to brothers. Niko na mzazi ya, but mamangu ako tu. Haizi nikazia, haizi niambia kitu being that anajua
Yeye anafanya shughuli.
Haizi mwambia
anajua ako na haizi niambia kitu like juu ataona ni kama ana go against watu wenye wananiparent.
Haizi kuambia shit.
Wazazi wangu ni brothers wangu, but kukua mtoto wa brothers is so bad. Ni strict, so mi nawasikia tu venye mnakuwa guided na wazazi.
Venye Weso ana argue ni different na our point of view. Unaona kuna wengine tumelelewa na wazazi wenye hadi hao wakiwa wadogo walikaziwa. Sasa wako na ile mentality ya lazima nitawakazia. Mimi last born kwetu, but hadi brother yangu mkubwa ataulizwa, "Unaenda?" Mind you, that man is 38 years. Unaenda?
So
Yaani anaishi kwa mzazi.
Ni mtu ana make decision. Like we ni mkubwa, but kuna vitu yani mzazi anaona tu lazima monitor.
But mi naona kitu Osa alikuwa anasema ni ukweli. Ina depend vile wewe unajiportray kwa mzazi. For example, watu kama hao utapata huyu ataenda kuripoti kwa mzazi, anampigia simu ati, "Mum, eti roommate wangu ametumia tishu yangu." Sasa mama yako anakuita Enyewe
Ni mbaya bana.
In short, anasema
huyu
Brother yangu anafanya kazi.
Huyo amesema.
Sibling wangu anafanya kazi, lakini bado wanakuwa monitored. Ina depend pia na venye mzazi
Ina depend vile yeye pia alikuwa na ana nini.
Okay, kuna kitu moja yenye kuna kitu moja yenye tuna miss.
Naweza sema maybe
Unaona, mimi from where I come from, unaona even my mom akitoka lazima aniambie anaenda wapi. Unaona? Unaona? Unaona?
Unatoka zi kwanza relax, unatoka wapi?
Unatoka wapi?
Relax.
Unatoka wapi?
There is a point I want to draw home. There is a point I want to draw home.
Mimi nataka kujua ndo nisioe huko.
Relax. There is a point I want to draw home. Unaona? Unaona?
Mtoto anaweza nifinya.
Chenye anasema ni kila familia inakuanga na policy zake. Hiyo ndio point nataka ku draw home. Unaona? There is ile familia yenye mumezoea, si eti nikikwambia eti nimeachiliwa. Unaona, even nikiwa home I can, for example, nataka kwenda mahali, it is just simple, nawambia, "I'm going out, I will be late." It is done. You see that? Hivyo tu, unaona? Ama ukichelewa, you call them, unawambia, "Naona siwezi fika nyumbani mapema."
Chelewa.
Nitachelewa, nimeshikika hivyo.
Wewe wazazi wako ni kama ni different sana na wazazi wengine basi.
Wazazi wako ni Gen Z.
African parents.
Wazazi wako ni Gen Z.
So unaona hata mzazi mwenyewe anazoea the family policy ni kama unatoka, communicate.
Iko na communication.
It's just as simple as that.
Kwa kila pahali.
So it is kila familia chenye amesema. That is why tunasema dynamics za one family haziwezi kuwa applicable on another family, because huyu msee mwenye anakulea pia amelelewa na a different person, unaona? So That is why hii system inakuanga very different.
System.
It is very diverse. So ni wewe uelewe mzazi wako anataka nini na system yenye umelelewa nayo inakuanga aje, so that kama una hiyo kuportray kwamba you are mature, ialign na system ya familia yenyu, juu uwezi kama policy ya familia yenyu inasema by 7 p.m. everyone should be within the compound, then wewe unakuja saa 7 ya usiku, unataka eti sasa wewe ndio unataka kurule kila mtu kwa hiyo boma. Bro, utapigwa vita. Unataka kulimwa vita zingine hapo ndani vibaya sana.
But maybe I agree with what she has said, juu unapata wengine mayouth wengi wanafanya vitu zenye wanafanya hapa campus juu ya venye wamekaziwa na mzazi.
Ai, sisi hakuna kulimana.
Unajua huwezi niambia mzazi amenikazia pale nyumbani hata anipei freedom hata kidogo. Ananiambia nguo unavaa hii yenye anavaa.
Na mnaenda church vitenge hapo.
Alafu Akishona kitenge yake anashona yangu.
Matching outfits.
So nikikuja hapa campus, sisemi crop tops ni mbaya, but kuna vile sasa unaweza vaa
Usikie poa wenyewe.
Unajifurahisha sasa juu kuna chenye wewe unataka, kuna chenye mzazi anataka.
Hiyo ndio inaitwa sasa
Juu kuna wale wazazi hadi ukiwa home aone wewe ni msichana umeweka nails, akili yake ishaanza, huyu msichana wangu ni washao. Huyu ashaanza, aone umechora tattoo.
Anasema wewe hata huwezi osha vyombo.
But then, me, I guess Hii hata nafaa niulize boys kwanza.
Tattoo.
Si mambo ya nails, sijui tattoo for a girl is mwenye ako university, hiyo ni normal, si ndio? Ama ni influence?
Hapa campus ni normal, but
Si ndio normal?
Maana, By the way, let's be realistic.
Sio normal.
No maana utapata Siko ubaya.
Kuna influence pia.
Siko ubaya. Leo utapata vice. Eh? Semeka nails hivyo. In a normal setup, university, mi tangu nimekuwa hapa for the last 3 years nimekuwa hapa. Utapata msee amekuwa tu amekuwa akiweka nails, alafu kitu kasikia kwenda home anazitoa. Wale wenye walikuwa wanashuka watanyoa. I can tell you
Watanyoa.
So, unaona mtu kama huyo Anaenda home kufanya makazi.
Wakienda home. Wakienda home. Utapata ule msee mwenye labda alikuwa amenyoa nini, amenyoa hivi, akienda yo ni bold yote.
Sana sana
Ngoje 4 months zimee tena.
Wanaume, hata wanaume.
Wanaume.
Marasta zitatolewa.
Ukiwa very keen. Ukiangalia mostly wasichana wenyewe wametattoo, wanatattoo places zenye anajua akiwa home mzazi hawezi ona. We umetattoo mkono, mimi nikitattoo hivi najua nitaosha vyombo,
Sasa umefanya mzazi akaona. Mimi niko sure angeona.
Nitaona, mzazi ataona, na mzazi ataanza kusema, "Oh, ashaingia Illuminati, alitoa damu yake." Unajua pia kuna tu hiyo mentality, huwezi toa, imekuwa hapo since.
Correct.
There's nothing you can change.
But pia inadepend na wazazi uko nao.
Alafu saizi ipate uko kwa simu pia.
So juu ya hiyo mimi, what do you think nikisema maybe university life ya kitambo na ya sahii ni very different? That's why unapata, unajua, by the way, kitambo freedom haikuwa that much kama sahii. Hiyo time kuna venye bado lazima angepangwa na wazazi wa kitambo pia, by the way, walikuwa wo.
Walikuwa moto.
Freedom imekuwa juu wanajua Gen Z tunaweza enda strike.
Walikuwa moto.
Gen Z tunaweza strike mpaka mtaa. Unasema ukuli siku 2.
Vyombo sioshi.
Mzazi juu anakupenda, pole basi.
Sitaguza. Na
Siku yetu huwezi strike.
Lakini bosi, unajua kuna vitu zingine mi nazo I'm honestly against it.
Hizi vyombo
Wacha kuleta uGen Z mahali haifai.
Mahali haifai.
Yani kama
Wewe ukiwa nyumbani, Wewe ukiwa nyumbani.
Ni mzazi.
No.
Lakini unajua, wewe sikia kwanza.
Wewe unaona ukiwa nyumbani, ajuaga.
Unajua usituongelelee wewe si Gen Z.
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Okay, umesema mimi ni mzazi. Ni sawa. But unaona bosi.
Juu alikuwa amesema mimi niko na first.
Unaona chenye tuna expect, unajua our brains are made to reciprocate. Mzee, hata wewe ukiwa rebellious kiasi gani, but uone mzee anakuthreat vizuri, una cool down, unakuja tu ile level yake na mnasikizana. So kama tunataka hawa wazazi pia watusikize tu, wacha kuleta kichwa mahali haifai. Juu wewe si wewe umezaa huu bosi. Huu bosi ndiye amekuzaa. Unaona? Alafu sasa wewe unakuja unaanza kuleta blueprint ya parenting kwa bosi mwenye amekuzaa.
Lakini bosi pia anafaa kuadapt.
Haiwezi, bosi.
Bosi pia inafaa kuelewa.
Haya, sasa ndio hiyo nakwambia, ndio bosi akuelewe, ndio bosi akuelewe, usijifanye master.
We maintain.
We maintain.
Better maintain.
Unaona, si eti nikiongea hivi, si eti hata mimi sikuwa napigwa wo. Unaona? Wo tulipigwa, lakini inafika mahali you go slow by slow until ubosi anakuja kuanza kureason na wewe, anaona the rationale behind your reasoning. Unaona? But kama wewe unakuja hapo unataka kumwonyesha vile wewe ndiye Gen Z, ataku outshine because yeye ndiye master.
Issue si
I think pia mzee, I think pia on the other page, I think hii generation ya
Tumemita mzee. Address mzee.
Huyu ni mzee.
Mzee imekubali.
I think the other generation ya our parents should understand that hii kukuwa na nails, kugrow tattoos, kuvaa mashorts, kuweka dreadlocks pia ni tu manini, fashion.
Modern life.
Vile wao walikuwa wanavaa ma bell bottom, ma suspender, mavitu baggy baggy, afro.
Mamako amevaa crop top na
It's the same thing. So unajua hao majamaa wana classify yetu ka immorality. Lakini ile yao pia sasa afro ile si ni morality.
Lakini unaona ajuaga, unaona sisi wenyewe tuko na responsibility ya kupiga mabosi exposure.
Hii ni morality.
Unaona mimi naona
Unaweza piga buda yako exposure hii life ya sahi.
Unajua ndio mamangu aingie kwa system, ile exposure yenye sisi ndio tumempiga. Unaona, okay, ina depend pia na Kenya alisema, ina depend na wazazi, exposure yenye mzazi ako nayo.
Sasa tuseme mimi nimeenda kwa mzazi mwambia, unajua sahii maisha ya leo si kama ya jana. Sahii mimi kuna vitu nafaa nifanye zinakaa vibaya lakini zinaniletea pesa.
Sasa unaona hata vile unaongea, unaona hata vile unaongea. Hii ndio gani, bro? Hii ndio gani?
Mbona si mbaya?
Sasa unaona?
Mbona si mbaya?
Bora si mbaya, nimwambie tu ni kitu inanipea do, lakini Wewe upendi dread lakini inabidi niweke dread.
But inalingana na venye Unajua huwezi enda kumwambia pale ni kama fujo, ati unamwambia unajua mimi ni Gen Z nafaa kufanya hivi.
Ni brand yangu. Obviously siwezi nakaa fujo.
Sasa unaona
Nenda tu mnaongea tu.
Hiyo ndio
Na pia usikuwe ati unaenda unaanza tu hiyo topic tu hivi, like mkuwe tu mmecreate hapo karapo, mnaanza tu kuongea, alafu sasa ndo unaibring sasa katikati mkisha flow na
But when diplomacy fails,
Sasa diplomacy ilifail sasa. Kuna amesema diplomacy.
When diplomacy fails.
Hapana, diplomacy haijawahi fail. Ina depend with your level.
Hebu tusikie.
Unaweza like unatoa pia hiyo mentality. Sasa na imagine mamangu naambia, "Mam, nataka kuongelesha," atafungua Biblia kwanza.
Sasa ati na mama nataka kuongelesha.
Unakuja hii.
Mpige yako, mpige example.
Mpige example.
Mpige example yako.
Mimi nikutana na mkoro wangu, mimi naenda hapo na muapproach, naanza tu story. Maybe hata alikuwa na
Wewe wache kushikana na bwana na huyo bosi.
Simshiki, nimeshika kitu.
Kwani nimekaa hivi ndo at least useme nimeshikwa. Nimeshaanza kufikiria nimeshikwa.
So unaona, hiyo wakati umempata anapiga, wewe pia unaenda unamsaidia.
Sasa pole pole.
Hiyo wakati unamsaidia hapo
Sasa unaenda kama umeionja.
By the way, atatoa Bible wapi kwa jikoni?
Kwa jikoni.
Unajaja unamapproach.
Your dad, si kila saa mzazi anakuwaga maybe ako sitting room ana watch news.
Unataka ukidefend.
Sasa, mtu kama babako una
Mmesahau ni last born.
Oh, mzae.
Atamtuma hiyo Bible. Leta Bible kwanza.
Mzae huwezi mwendea direct. So mzae, hiyo gazeti sasa unamwambia story na hiyo gazeti.
Utapata na gazeti, unaanza story gani ndio mtoe kwa hiyo
Na by the way,
Unamwambia siku hizi, unajua sisi siku hizi hatutumiangi gazeti. Si hapa kwa social media.
Sasa unaona hiyo issue ya social media, hiyo ndio ilifanya like kuna wazazi wanafika to an extent wanaona umeshinda kwa simu sana, wanang'oa milango, hawaeki wifi.
Hiyo wakati
Sasa unajua
Like, hakuna privacy kwa hiyo nyumba.
But pia mzazi, huwezi enda kumwambia tu hivi direct.
Unaona bosi, unaona bosi, kuna kitu moja hapa yenye huwa nashindwa. Sasa hii ukipatana, sasa hii for example umepatana na CEO mahali, eh? Unataka kumpitchia idea, unaanza na idea yako ama una pick from chenye yeye anafanya?
Unaanza na yako.
Unaanza na yake, si ndio?
Unaanza na yako, ukianza na yako atakopi obviously.
So, Unaona, ukianza na yako ni turn off, lakini ukianza na yake ni eye catching, una draw attention. Unaona? So kitu bosi amesema hapa,
Unamuonyesha pia na make sense.
Unamuonyesha yeye so wewe unataka kuenda kwa huyu bosi wako, eh? Alafu unataka kuenda na huyo wako, alafu unataka kumuonyesha vile yeye make sense. Bosi, hiyo battle huwezi shinda. Mimi kitu yenye nakwambia ni hapa, kuna kitu moja DJ amesema very important, very important. Wewe pia approach ina matter.
Approach yako.
Hata saa hii vile unaona vile saa hivi sisi ni jovial, wacha mzee akuje hapa alafu atuongeleze vile yeye anataka. Kila mtu hapa atakuwa amejam na hata kama atakuwa na make sense hautamsikiza. Kwa sababu gani? Ya approach.
Approach yake.
Unaona, wazazi they are not animals.
They are humans too.
They are humans. Na mabosi wanatupenda, hiyo ndio ukweli. But again, approach yetu kwao ndio inakuanga noma.
Very crazy.
Very crazy. Juu unaona mimi nikifikiria for instance, unajua kuna bosi, there is a youth mwenye yeye na babake ni panya na paka.
Akikuja
Baba akiingia, bosi anatoka. Unaona? Akisikia the only time wanaweza ongeleshana. Unaona hata baba anakupigia na kuuliza bado uko wai? Unamwambia hey, kwani wewe kwani usikii nikibonga? Oh, una hang up, unaona? Vitu kama hizo. One thing is, let's understand the fact that our say life yenye waliishi na kulelewa nao si life yenye tumeishi nao.
Si same. Exactly.
Unaona? So the first thing ni start by appreciating. That is why in the university we learn about diversity. Diversity should not be a tool of separation, but a tool of appreciation. Una accept kwamba umse aliishi enzi zake, mimi naishi enzi zangu, na there is a bridge that we have to create.
Ndio unafundisha mtoto about modern life.
Hiyo bridge si mzazi ana create. Bosi, hiyo bridge ni wewe
Amekula exposure na expose mzazi.
Ni wewe unaipungua,
unai hiyo create rapport fulani na mzazi hadi yeye unaona ukipatana na mokoro wangu sahii atakwambia ataniintroduce kwako kama bro wake. Unaona? It is because of that rapport.
Nataka kwanza huyu mwenye kwa nyuma anakaa ni kama ni mzazi kiplani. Jamaa mwenye hapo kwa wazazi amenyamazia huko.
Naona kwanza hata venye amekaa.
Huyu ni mzazi.
Ni bosi wa kusoma gazeti.
Bosi.
Bosi uko na nini ya kusema?
Wewe ni mzazi.
Mimi si mzazi. Comrade.
Wewe ni comrade sasa unakubali kuita mzazi kidogo hata mimi nishaingia box hapo nashinda wewe mzazi pia jamani changia kwa uzazi. Wewe mzazi wako by the way sahi like for now akuje akwambie tu fanya hivi na hivi na hivi chuja na uende urudi mtaa. Will you focus? Ama utamwambia tu sahi life yangu nao ni yangu bana. Hebu tulia kidogo. Wewe obviously itamata, lazima utamconvince hivyo. Akataki kuconvincika.
Hapo diplomacy imekataa. Hivyo tulikuwa walikuwa wengine wamesema hivyo. Mwingine akasema diplomacy imekataa, haiwezi kataa. There is always an option. So you personally, what do you think about parenthood ya sahi na comrade life normal, like currently?
Okay, unajua kuna wazazi wa wengine waelewi. Kama mzazi mimi hiyo ina depend. Unajua kuna wazazi wengine wako na njia yao waelewi kabisa. Sasa kama mzazi wangu naye haelewi, namwambia tu mom, kwanza siambiangi mzazi wangu nataka kufanya hii. After nimefanya namwambia mimi nilikuwa nimefanya hii. Sasa outcome yake, effect yake ikikuwa mbaya, ananiambia shauri yako, lakini ikiwa mzuri Anapiga makofi pale.
atafurahia.
Anani congratulate. Sasa wazazi ni watu wengine different, ina depend. Yeah.
Ah. Sasa wewe tuseme ufanye scamming. Mzazi ajue by the way. Wewe sharp boys mmekuwa wengi bana, hadi mnanishtua. Hadi what are you guys doing out here? So you're that sharp boy mwenye mzazi amekufundisha vizuri but kichele imekuja, si ndio? Na hii kichele pia ukamgawia. Najua ni mtoto mzuri, ukamwambia mama, mimi ama dad, hii pesa nilifanya hivi na hivi na hivi. Akuuliza ulitoa wapi? Umwambie ni hivi na hivi, akwambia hapana, niambie ukweli. Umwambie sasa hiyo ukweli. Mzazi anaweza behave aje? Unaona kijam kweli?
Tunamwambia lilioshana.
Si ni kitu iko pesa ishakuja. Kuna wasi wamefanya hivyo na wazazi wao.
Na pesa imeingia. Atakwambia umefanya kitu mbaya lakini yeah, low-key anajua.
But As long umeunda hii.
Poverty is the enemy. Poverty is the enemy.
Poverty is the only enemy.
Poverty is the enemy.
Madhe hata jam, madhe
For example, sahi muende na shopping.
But bora hujaua.
Nimeenda
Bora hujaua.
Hata kwa bora hujaua mtu.
Nikienda kwa mzazi sahi na shopping mingi. Una expect ata smile. Lazima mzazi wangu atakuuliza umetoa wapi.
Musuna girls.
Kwa hiyo ekonomia sasa aanze kuuliza tena tumetoa wapi?
Lazima. Acha nikwambie kama venye mimi ni msichana.
Hiyo ni kama mzazi wako ako na pesa.
Niende nyumbani then akuulize umetoa pesa wapi?
Mosuna girls, inakuwa ngumu sana.
Alafu nimwambie nilipata mbaba campus. Unadhani mama kama ni mama yako atafurahia?
Ah, ya mbaba inaye.
Baba, hiyo ya
Hata kama ni wewe basi tofauti hizi zinatembea.
Hiyo ya baba, you are not sharp. Unajua kuna difference between sharp na hizo vitu zingine za ajabu.
Sisi tunaongelea huyo sharp. Hiyo nayo.
Hapo kwa baba sasa hatujapita tuongelea sharp boys.
Lakini hapo kwa mbaba wewe pia umeenda sana.
Mi naona like, hata
But inalingana na trust yenye mzazi ako nayo kwako. Kama mimi venye niko sahii naweza amka asubuhi niambie mamangu, ah, nataka kutoka but narudi jioni.
Kwako, correct.
Hata niuliza sana juu kuna ile trust ako nayo kwangu, alinipea freedom nikabehave. So nalingana tu na relationship yako na mzazi.
Hiyo.
The reason nimeuliza hivyo ni we've had many cases of comrades. Unapata wengine anafanya hadi biz by then na buda yake. Na buda yake amemezea ako chini ya maji. So saa zingine as long as parenthood sijui nini nini, mi naonanga maybe pia kuna things zingine kama pesa by the hadi kama ni babangu bro. Nimekuletea hapa nimechomoa mtu mia, nini mita moja hapo, nimekuletea kwanza punch nikakwambia hii ni yako, shikilia. Mami nimemwekea hapo dhao. Nikanyamaza. Will my father even concentrate with the man? Ama ata concentrate na yenye umemwekea kwa account yake?
Poverty ni mbaya sana.
Azi, unaona bosi. Yes.
Kuna kitu nilikuwa nataka niseme. Okay, tuseme umejaribu sana kugain trust kwa mzazi, si ndio? Imeshindikana. Si, like, okay, kwa hiyo familia huwezi kosa tuseme mtu kama sister yake mama yako ama your uncle, unaona mwenyewe unaweza unda trust na yeye, si ndio? Mtu mwenyewe anaweza kuelewa yani. Tuseme kama mzazi wako hajasoma, unatafuta mtu mwenye amesoma kwa hiyo familia na ni mtu anakuelewa, lakini amekushinda miaka bado. Sasa una befriend that person hata like hata at the end of the day ukifanya vitu illegal bado una share na yeye, like usi overshare kile.
Sasa
In short, kitu nataka kusema
Like
Sasa mimi nataka ushare na mzazi wako.
in short, kitu nataka Mi kitu nataka kusema ni kama usha notice mzazi wako wako strict, usi overshare everything.
Will you as a parent do that?
Na kama uta overshare, make sure una overshare na mtu ako close na mzazi but si mzazi. Unaelewa? So that just in case vitu ziende south, bado uko na place ya kunini ya kushare vitu unataka kushare.
Mwingine with a different opinion.
Mimi ni mimi.
Juu wazazi
Ni wewe.
Ni mimi. Wacha mzazi aongee basi.
Mzazi leo amesema ndio na mnisikize.
Mnisikize.
Wacha niongee, wacha niongee.
Poteza trust.
Nyamaza mamu.
Unaona bosi, mimi one thing, mambo ya kutafuta sijui relative close person, X. If you cannot, if your information is not safe na mtu alikubeba miezi 9, hiyo those 9 months, baba sahau.
Then that's a foul. Sahau.
Because let me tell you, let me ask you a question.
Okay,
Mtu mwenye Okay.
Unajua mbona nakwambia?
Remember, okay, kumbuka.
Unajua mbona nasema tusisahau? Unajua mtu utapata wazazi wengine wanaona hii kitu like kitu unaenda kufanya labda yenye unashare naye ni kitu negative ama kitu yenye haitakupeleka mbali. But labda ungejaribu hiyo kitu ungesukuma tu kidogo hivi ingekufanya hata ukuwe mtu wa maana. Unaona?
Sasa,
So imagine hiyo scenario ya kuficha. So, like tuseme tu a good example ni tuseme unataka kuingia siasa, sawa, na mzazi hataki.
Sasa nikuulize, so
Tafuta tu mtu mwenye utakuwa close na yeye, hata kama ni sister yake mamako, unaona? Bado tu ni kama mamako mzazi, sawa? Unamweka tu close, unajibuild. Ukishakuwa successful, hata mzazi atakuja kukuappreciate huko mbele.
Heri nyinyi.
Si lazima
Heri nyinyi.
like in short, usikatae kugrow.
Mimi Kitu naweza sema ni my point of view ni wewe ukishafika 18,
Wewe shughulika na maisha yako.
Escape the matrix, man.
Find a way.
Find a Wewe jisort.
Find a
Wewe jisort. Bora ni kitu cha kusaidia wewe as an individual, wewe jisort. Unaona venye ulikuja peke yako, hata twins kuna wenye toka wa kwanza. Wenye ulikuja peke yako ndio utarudi peke yako.
Kuna wa kwanza,
So escape the matrix. Huo mzazi akikataa, mzazi ukimsota akatae.
Sharp.
Wewe jisort.
Unaona kuna kitu nilikuwa nasema and then I had to give a chance. Okay.
Sometimes wazazi wanaonanga, wanatakanga kucreate kitu hawakufanya, like wanataka kucreate their younger selves in you.
Oh, yeah.
Na bado wewe unaweza go your way na uka make it.
In your own way.
In your own way. Lakini wao wanaona mi nataka mtoto wangu aende hivi, nataka mtoto wangu akuwe daktari, enda hivi. Wewe unataka kuwa engineer, wewe unataka kuenda hivi.
Na kama hii ndio sahani aliona.
Ati hiyo ndio sahani aliona.
Sahani. Si ulisema kila mtoto amezaliwa na sahani yake.
Sahani yake.
Sasa hiyo sahani yako aliosha kama hii ya udaktari.
Yeye ndio ameona, lakini mimi sitaki kitu anataka.
Wewe mzee, unaona hiyo story yako ya sahani.
By the way,
Hiyo story yako ya sahani ni ya kukulisha before ufike 18.
Si hiyo ndio anasema the same.
Sasa Zi, wao Maybe yeye alikuwa anataka kufanya kitu fulani akiwa mdogo.
Mtoto wangu hataki anafaa asome kuwe daktari. Sana
Hakufanya, So yeah, anashinda akikwambia
Na sasa wewe unataka kufanya.
Unaona kuna kitu
By the way, hata ni ukweli.
fanya kitu ingine, yeye anashinda amekwambia.
Kuna kitu moja nani Ajuoga alisema na I want to concur with it 100% plus one. Umse akuachilii, hiyo ni kitu moja unafaa ujue. Wewe ndio find a way ya kuescape the matrix. Unaona? Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa ujue. Number two, kuna kitu mama alikuwa amesema. I was about to finish my statement but I had to allow her speak. Unaona, mimi kitu nasema ni hii. One thing that determines everything is the relationship between you and your parents. Kuna vitu kidogo sana, very few things zenye ucreate a very good relationship na wazazi na sisi tunaiforgo. Nataka nikuulize, the last time mzazi alikutumia hata kama ni hiyo punch na ukamwambia thank you ilikuwa lini? Wase wengine mzazi anakutumia punch na uko zile za sasa hii unaniona natoshana na hii do and so on and so forth.
The worst thing ni you don't even give a thanks to
You don't even give,
But ina depend vile ulilelewa.
Kuna watu wengine.
Ina depend vile ulilelewa.
Unaona?
Mtu kama mimi hata itaingia tu hivi na mimi ndo nitakuwa nishasema
Unajua mbona? Unajua mbona nimesema hivyo? Kuna wale wazazi wenye utawaambia asante, utanyenyekea, utafanya kila kitu, unaona?
Bado wako na shida na wewe.
But the more una overshare, itafika mahali kwake, like the more unamwambia kila kitu yenye unafanya, itafika mahali ataona, ah, huyu hata nisipompigia simu na nisipomjulia hali, bado yeye mwenyewe ndo atanipigia simu, unaona?
Atakupigia. Kweli.
So ikifika hiyo level, inafika mahali bado ukishare na yeye vitu zingine atakukataza, unaona? Ataanza kukukazia, like ni wewe una overshare na bado ana kulimit, unaona? So sometimes inafikanga tu mahali, hata kama umepewa freedom, kila kitu, usha gain trust, na bado ukiovershare na yeye anakulimit, wewe jua tu venye utajitoa.
Utajipanga.
But mi ningependa sana Ningependa sana kukuwa na hiyo bond na wazazi.
Kuna wazazi wengine wanakuanga tu complicated.
Unajua mzazi ndo again trust kwako, lazima mkwe mnaongeongea, hata kama utaki wewe tu force tu mkwe na wako na
Unaona, there is something I was saying.
Niko na swali.
There is something, unaona?
Acha malizie ndio ikame.
Wacha malize.
Oh, huko umemaliza?
Nasema but pia
Watu kule wako nategeza kupeana peana nini. You are about to like finalize, but I have a last question, then we enter to my best segment. I have a segment I usually perform here. But let's tuendelee kwanza. Ndo nione your segment, ndio?
Eh.
Shako excited.
Sana, nangoja sana. So ndo nasema tukuwe na hiyo bond na wazazi, but pia Sisi kama mayouth, sisi kama comrades, sio kila kitu taambia mzazi. Kuna kitu naweza ongea hapa na rais, but siwezi ambia mzazi.
Obviously.
Mimi nitaambia wangu.
Mimi sitamwambia vitu zingine juu zingine ataangalia hivi ako, ai, huyu ni mtoto wangu kweli ama hapana. So tukue tu nako ka bond na mzazi at least,
Itakuwa mbaya.
With a limit.
hata kama sio mama. Naweza jua mi naweza ongea vizuri na mamangu na pia babangu hatuko in good terms sana. Na kuna mwingine naweza ongea vizuri na babake but na mamake like tafuta tu mmoja mwenye mnaweza
Ni noma.
Kuwa na bond ya msee kwanza.
ambia
Yeah, at least nyinyi mko na bona mi wangu alininawa kitambo, nisipompigia zipiga, nisipomwomba do
Unaona,
Acha kwambie.
By the way,
mi wangu usipompigia apigi, usipomwomba do atumi.
sijui ni wanaume wote. Whatever
Ni wana okay.
Sijui ni wanaume, but ni kweli.
As a man, kwani as a man una expect mzazi kila saa ashinda?
Wako hivyo. Walai.
Wewe ndio bedho unafaa unampigia, unamwambia, "Eh, ni aje baba?"
Hata mbili.
Miezi 2 ni mingi, wewe
Wangu anaweza kazia.
Unasikia, unajua budangu, unajua budangu alikuwa ananipigianga, the only thing ananiuliza, "E bosi, bado hujakufa?"
Do yenyewe credit aje.
Hivyo tu, kama uko alive uendelea kiki.
Mi wangu anaweza nipigia pia niombe do. Anipigie, leo niko mbaya. Kuna 200 hapo niwekee.
Sasa
Whatever DG anasema ni ukweli. Sijui no, that's why nilikuwa nasema sijui ni wanaume wote. Because some of us, like an example, sisi tukumbuki the last time hata mzazi alikuwa kupigia anakuulizia
Hata mimi sasa nikifungua transaction yake.
Hivyo unainamanga tu by default.
mzee uko aje?
Na survive.
Mi huwa na survive tu kimimi.
But
Mi wana survive.
Mwanaume.
Una survive kininja.
Unaona, regardless of hiyo question ya bado hujakufa.
The last maybe first year. First year anakudanganyanga.
Do you know hiyo mzazi mwana ilifika hadi mimi nikipigia namuuliza, "Eh, bado uko hai bosi?"
Bado anakupenda.
Unaona ile rapport tu.
Inakuwa chemistry.
But again kuna kitu moja, anything yenye unaona hata hiyo intimidation yenye unaona inatoka kwa mzazi, itumie ikuwa chemistry.
Ikuwe chemistry, by the way.
Kuna kitu moja yenye Vice amesema, akasema hata kama mmecreate rapport na ubosi bana, usikuwa hapo tunamwambia kila kitu. Mimi nitakwambia tu ukweli, hata wewe ukue, hata kama ni for example, hata kama ni mtu wako, assumably uko na yeye, sijui. So unaona hata kama ni mtu wako, alafu ni wewe tu, alafu upate mtu wako like kila day ako kwa DM yako ama anakuja kwako akikueleza sijui nini, so on and so forth.
Oh, mimi naongelesha. Anaharibu ba.
Yes, you have a rapport, but we mwenye utachoka.
Utachoka na vitu zingine.
Unaona huyu mzee is not mature enough to make some
They are necessary.
His own decision.
of her own reasoning and decisions. So the only thing ni create a rapport, but don't give a parent a reason as to why he or she should doubt your judgment by oversharing. That is my last time.
So I have the final question. This is one of the best questions napenda kuuliza. Si leo tumeshinda tukiongelea parents and freedom.
Yeah.
Imematch, si ndio? So I wanted to ask you, if you are the parent now kwa hii generation sahi, tuanzie tu hapo kijibujibu nikiorganize vitu zangu. Kama wewe ni mzazi wa sahi sasa, with this generation that we are now, imagine we are with the type of kids you having, what would you do first? Kijana wako akiingia campus ama dem?
Kwanza mi sitamkazia.
Wewe umekaziwa sana, Umeifeel?
Sitamkazia. Aende yeye pia jienjoy na wengine. Then sitamlimit. Unajua kuna venye mzazi anaweza kulimit. Hadi ukifika huku uko like lazima nitafanya. Si hayuko? Lazima, so sitamlimit. Ndio asikuwe na hiyo tamaa ya kutaka kufanya kitu yenye hapo ameimlim. Then kama mzazi nitampea pesa ndio asikuje aingie kwa vitu za Napewa.
So upewi? Si unapewa pia?
Unapewa?
Mi I guess nita expose mtoto wangu before akuje uni.
Yeah,
Atakuwa anajua kila kitu yenye anakujia. Kitu anakuja, kitu anakuja kuona huku, wasichana, nini nini nini, pombe, hizo vitu zote, pesa.
Kenye anafaa kufanya. So utampeleka bukla akiwa form 4, form 3 hapo enjoy once.
Zi, lakini atakuwa anajua kuna kukunywa pombe. Ni yeye ajue,
Okay.
But iko na madhara.
ni yeye ajue, namwambia unaweza kunywa pombe, lakini ujue ukikunywa pombe usikunywe sana.
Yeah, iko na hii madhara.
Usikunywe sana, kunywa tu ukuwe a bit.
Utakuwa unamwambia ukiwa sober ama ukiwa umekaa.
Akitoka home unampea condom box.
Kunywa tu ukuwe a bit tipsy. Kunywa tu ukuwe a bit tipsy.
Yeah.
Na ujue ukikunywa unaweza pigana, ukikunywa unaweza tukanana, so usikunywe pombe nyingine.
Unaweza poteza
Hizo.
Akitoka home pia unampea condom box.
Akuwa na unampea condom box. Enda.
Mimi wangu siwezi mkazia.
Unampea hiyo nimeingiza hiyo pipes imeingia and yeah, that's true.
Na pia kuna ile yenye Mimi wangu sitamkazia.
Yeah.
Lakini mimi najua tu tutakuwa wazazi wabaya.
Alafu kutakuwa na ile ya kuattack but pia una defend.
Tutakuwa wazazi wabaya, hiyo nayo si uongo.
Unamwambia campus nayo kuko hivi na hivi.
Maisha ni hard. Fanya hivi na hivi.
Ni hard. Anaanza kuadapt mapema mapema before Hata afike mahali abebwe na peer pressure.
Because unajua wengine tuliambiwa tukiwa high school, hakuna kusoma.
Oh, wanaume tuliambiwa ukifika university.
Ungeenda university ingine, si hapa. Hapo kwa hakuna kusoma. Ungeenda university ingine, si hapa.
Hapa inabidi usome.
Hapa inabidi uchoke, bro.
Hata huyo mzee siliambiwa wasichana watakuwa approach.
Eh?
Kwa shai kwa
Director Calvo. Si matisho hapo. Alafu
Kuna
Okay. Alikuwa anauliza huku kwa mzazi. Wewe unaweza fanya nini?
Mimi ningekuwa mzazi.
So mi kwanza, first of all, I would like to appreciate my parents being very supportive.
Ile for
Wamekuwa very supportive, wamekubali nifanye chenye nataka, wamenisupport in every way. Sijakaziwa hadi nimefika this point. So mi nikiwa mzazi, I will do the same. I will give my child a chance to explore. I will give my kid a chance to be creative, afanye kenye nataka, but I will also guide this kid of mine. But pia mi naweza encourage my parents pia wa saa hii, wazazi, mtu akishafika 18, kubalia make decisions pia na yeye. Na pia Akishafika 18,
18 hata si 16. Unajua mamu amesema 13 hapo mtoto kwanza.
tuko Kenya, juu tuko Kenya, mtoto akishapata ID, allow yeye pia make some decisions. Zingine unaweza kataa, but usikatae zote, zingine pia unaweza kubali. Mi naye nikiwa mzazi, mtoto wangu nitampatia chance ya explore.
Agree with them. Say it, agree. Mzazi.
Mzazi, I agree with you.
According to me, mi unaona hapo kwa nikiwa mzazi, mi natafuta mtu mwenye ako kaa mimi. Kwa vibe, sherehe, nini, no. Ndio mtoto asikaziwe, si wote tuta reason.
Nyinyi mkiwa sherehe pia mnajua kwa mahali pia dunda.
Yeye pia tunajua, yeye pia anajibamba, eh. Yeye pia anajibamba.
Unamwendea bukla.
Hapo kuja campus, ashaelewa rada ya campus iko aje.
Ashajua, ako exposed, yeah.
Unajua? Eh, alafu sasa mimi najua hapa campus ikiwa hivi, utataka do. Mimi naye najua mtoto wangu na wasupa. Itakuwa hivi.
Already ushamuona.
Najua hapo kwa masomo mimi naye.
Jeans. Jeans, jeans.
Ah, kwa masomo, by the way, future time masomo itakuwa ina matter hivyo sana.
Unajua msupa wako anaona.
Skills ndio zitakuwa zina matter, si ndio?
Msupa wako anaona, unajua. Unasema
Wasipa.
So unaona, okay, according to me, mimi ningesema, which is not a contestable fact.
Wewe already mzazi.
As a father.
As a father.
As a father of five.
I'm not a father of five.
But you are a father.
Father of one.
I'm a father of one. And now,
Congratulations. Ama hiyo ni nini?
One thing yenye nitasema ni watoto, they normally don't learn from what we say. They learn from what we do. So long as huyu mtoto anaona you are doing the right thing the right way, ataadmire kuwa kama wewe. Don't push someone to be what he or she doesn't want to be, but try to do what you want this person to do in a way that can please this person to do what you want him to do.
Repeat that again, please.
Huh? I'm saying don't push someone to do what he or she doesn't want to do, but do it in a way that will please him or her to do exactly what you want to do without pushing him to do what you want to do.
Comrades, wisdom.
Wisdom.
Wise, wisdom.
Now, as a father, this is what has been, even though nimekuwa nikifanyiwa. My parent will not tell me don't do it because anajua our brain is structured in a way that it does the opposite.
Of what you're not
Ukiambiwa usifanye, utafanya, obviously. But he or she has always, okay, my parents have always shown me the way. They have walked the path they want me to walk. And as a father, I will not tell my son, "Don't do it." I will guide him to do what he wants to do, but in the right way that he's supposed to do it. For instance, in campus, there is a lot of things that happens. What I will always admire is to be that person who bosi at the end of the day anajua hata ikiumana niko na bosi fulani nitapigia simu.
Ah, wagwa.
You see, ikikuwa hivyo, najua I will guide this guy, I will lead the way, I will walk the way, and this bossy ata follow that path, and I know he will be the most successful dude ever to exist.
Mabosi.
Very sharp.
Very sharp. So guys, okay.
So mimi, I'm a mother. So I'm a parent, a proud mother.
You're a mother too, so the parents are just sitting there. Hi parents. How do you feel being parents? Lakini hiyo ni segment next.
Ama nyinyi ni wazazi wa moja.
Acha tumalize.
Wa mtu mmoja.
Sasa mimi aki I'll expose my son. Mi nitam expose to.
Alafu nikimpatia, akiingia uni, nikimpatia that monthly upkeep, unampatia ya sherehe.
Unajua hapa kuna ya kuchanga, si ndio?
Kuna ya kuchanga tei juu.
Mtoto wake asema ati
Mi sitaki akae venye mimi nimewekwa yenye nikiomba pad naambiwa nitume receipt.
Hey, jamani.
Receipt. Imagine.
Ndio ununuliwe.
Unatuma, unanunua, unapiga the receipt picha, unatuma. It's Sasa mimi unamuexpose tu, akikuomba pesa hata usimuulize ni ya nini, we mpe tu.
Ah, yeah. Wewe mpe tu, si ndio?
Ndo asikuoshe.
Ah, ndio hata asikuwe na tamaa ya pesa. Aha. Ya mwisho.
Mi kaa naweza kuwa mzazi ama okay, naweza kuwa nikaa mzazi, naweza make sure mtoto wangu anakuwa very close mimi. Unajua wengine wetu hata hatuwezi ambia mzazi, hatuwezi hata jaribu kuambia mzazi daddy na date nani. Hawezi kubali hiyo maneno, anasemanga maliza shule kwanza.
Police case.
Mtoto. Sasa mi naona wazazi wanafaa tu watoto weke close, hiyo yenye tunaweza share everything yeye.
Ah, okay. So, wadau, nimefurahia sana. I love the way you talked today. The conversation was good. So, mimi namalizanga na maswali. And today we have two lucky winners, okay? Who can just have the match over here. It's a Netwalking TV match. By the way, subscribe to our channel, by the way. If you hata kwa hii masaa hata mwenyewe na subscribe tena. Na subscribe ni subscribe, eh? So I always have questions, but acha nianze kwanza na moja ya kuchemsha bongo. Are you ready, guys?
Yeah, ready.
Hata wale wanaweza wasaidia, I know they don't know pia. So hata wanaweza wasaidia pia.
Sasa niangalie mwenye anakaa kuwa sharp.
Ni dea. Haya. Hii ni rahisi. Jogoo la shamba.
Haliwiki jijini.
Nice one. Good one. Everybody's good now. Warm up.
Si shati.
Ah, ah, hiyo ilikuwa warm up.
Hiyo ni warm up.
Sawa.
Hiyo ni mic testing.
Haya. Hii inaweza mtu yote anajibu, sawa? Ikiwa leo ni Jumatano, kesho ni juma ngapi?
Alhamisi.
Alhamisi.
Jumanne.
Yule mwingine ashasema Jumanne. Kwani inaenda kirudi nyuma?
Jumasita.
Sasa Kuna kitu tutafanya.
Tunatumia reverse psychology.
Ni reverse psychology. Nimeona nyinyi mko sharp sana. Sasa mtu wa kwanza kuinua mkono ndo anapata. Juu nikiona ni kama mnajibu zote. Haya, tuingie ya pili. Chovya chovya.
Kumaliza gogo.
Gogo. Ndio gote Mr. Gogo. Leo usha left.
Kumaliza asali that is. Kumaliza asali.
Maliza asali.
Bado. There is one main word. Chovya chovya.
Kumaliza asali kwa
What do you say?
Buyu la asali ama
Ah, nice one. So you see.
Ati? Unasema?
Chovya chovya. Kumaliza buyu la asali.
Nilisema asali kwa chumvi.
Haya, nini?
Nilisema asali kwa chumvi.
Juu chovya chovya umaliza asali inamaanisha umemaliza dunia mzima asali, lakini hii specifically umaliza buyu la umeget.
Swahili. Sharp girl.
Sharp girl. She's a tight, I know. She's a, I know.
Kiswahili.
Kunipea answer.
Ah, ngoja, no, kabla tuendelee.
Ndio ya kizungu.
Kabla tuendelee, this is not fair.
Merchants of English merchants are already wilding up against
Some of us, we are the custodians of the Queen's language.
Haya, simple.
Kizungu.
If someone from Kenya is a Kenyan,
Yes.
Hivi wazungu wako wengi hapa bro, hadi bora uinue mkono wa kwanza, sawa? Then what do you call a person from Togo?
Togo.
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 Huko ni wapi?
Ndio hii.
Ni iko ingine.
Togis.
Ile
Iko
ndio hii.
Togo. Kwanza is Togo a country?
Togerian.
Who knows? Nani anaweza kuwa na kitu ya kuconfirm kwanza? Juu hata mimi ni kama huyu majibu zimekuja Togis, Togian, Torgen. Sasa wewe jina yako hata
Nimesema
Geuza washai ai.
Ingine sasa ndo.
Washai ai geuza.
Washai ai. Let me wacha tu confirm kwanza, mwenye confirmation hiyo lazima.
AI.
Yes.
Ai.
Togolese.
Hiyo question Nini?
Togolese. Ah.
From Togo is a to?
Nyingine.
Togolese.
Like from Congo is a ko?
Ah, so ngoja tu ya Congo next sasa.
Nice Ah, haiwezi nakupeleka kwingine, si ndio? If someone from Tanzania is a Tanzanian. Hii inaitwa aje? Then what is the name of a person from
Kenya.
From Dutch?
From
Dutch.
Dutch.
Sini Dutch. Sini Dutch. Sini Dutch.
Uliza ingine.
Siza Dutch.
Naona kama maswali zinapotea.
Dutch, manze.
Naona ni kata.
Dutch ni Netherlands.
Wewe bosi.
Netherlands.
It is not a contestable ground.
Kama Van Dijk, Van de Ven, Depay.
Hiyo shati pia president.
Wewe huwezi beba hivyo na una
Wewe appraiser hawezi kuja hapa alafu anatoka bila Shida umempea crop top yawa.
Manze,
Hata pia kona vice.
Hiyo ni ya Vice. Sasa hii president anavaa aje?
Huwezi hurumia kona vice.
Ah, mimi navaa kitu ya network.
Hapana. Hii mimi ndo na market navaa kila siku.
President anavaa bulletproof hii kitu inamtoa.
Aya, guys.
Hapana.
Nimeacha muagree, si ndio? So you guys have been wonderful today. Thank Mr. President over here. Thank you for having this team. Mmenibamba sana. Thank you, Mr. SG. Ama ni S what?
Director Academics.
Director Academics. Thank you, Mr. Kibe, presenter.
Presenter Kide.
Ah, huyu ndo Kide. Nilikuwa nashangaa hii sura naiona wapi? Guys, that's Kide there.
Ni mzazi.
Ni mzazi.
Ako na watoto na wanawake.
Ah, nice.
Ana wanawake.
Ehe. Ehe. Toto. Uko na toto pia wewe. Asante kwa kuwa hapa. By the way, you have already subscribed to my YouTube channel, si ndio?
Yeah.
The Netwalking TV. If you want to see the video, The Netwalking TV UNIVerse Show. Ukiandika tu The Netwalking TV itakuwa blunder, like utaona tu video mingi. We have plenty. But if you want to specifically see this, we only post it on Mondays.
UNIVerse
Si ndio?
Mondays.
Kesho.
Ukienda kwa channel kuna kwa playlist kuna playlist imeandikwa UNIVerse.
Kesho.
Ehe, that's the only way unaweza pata ama usearch kama utaki, unaona hii ni kazi mingi. Unaweza kutumia playlist. So unajua YouTube ukienda channel then playlist video nini nini, finya playlist, you'll see the UNIVerse show hapo hivyo. See there inaitwa tu UNIVerse Show. So ndio. Click it, support us, subscribe, notification buttons and buttons and everything. Ready to hear from you again. Naweza penda sana turudi hapa hivi. Si ndio? Na tukikaa tunakuja kuongelea vitu serious sasa.
Welcome.
Na shati mingi.
Mbona tunainama na wazazi wako?
Bebe shati ya
Achana na hiyo. Mbona wewe unainama na wewe uko?
Serious.
Jifanyie kazi, you are a comrade, si ndio? Till we meet again, manze.
Adios.
Adios muchachos. Wamesema sijui keta.
Egerton ni kubwa, huwezi kuja na shati mbili. Egerton ni kubwa, huwezi ni ukuja hapa na t-shirt mbili.
Away from Nairobi to that.
Imagine na
Eh, poleni wadau. Nimetap out basi, ongeeni na huyu. Bye. Leta hata mic yangu.
Thank you so much. Thank you, thank you.